Leo tutakuwa tunajifunza somo kuhusu divine establishment. Kuthibitika kiungu au kuthibitishwa kiungu. Divine establishment. Divine establishment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie maandiko kadhaa alafu then tutaendelea mbele zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Ayubu sura ya 11 mstari wa 13. Ayubu sura ya 11 mstari wa 13. Anasema, wewe ukiweka moyo wako kwa uelekevu na kumnyoshea mikono yako. Mstari wa 14. Tuendelee. Tutaenda mpaka mstari wa 20. Anasema, ikiwa una uovu mkononi mwako uweke mbali nawe, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. Hakika ndipo utakapopata kuinua uso wako pasipo ila. Naam, utathibitika wala hutakuwa na hofu. Rudi hapo mstari wa 15. Anasemaje? Utathibitika wala hutakuwa na nini? Twende mstari wa 16. Kwa kuwa utasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita. 17. Na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Sema amen. Lijapokuwa ni giza, litakuwa alfajiri. Nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini. Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Alright, 19. Tena utalala wala hapana atakayekutia hofu. Naam, wengi watakutafuta uso wako. Hebu sema wengi watakutafuta uso wako. Sema tena, wengi watakutafuta uso wako. Twende mstari wa 20. Lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alright. Nataka tuangalie nini maana ya divine establishment. Nini maana ya kuthibitika kiungu? Kuthibitika kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya kuthibitika kiungu? Kabla sijaenda kuelekeza vitu kadha wa kadha. Nini maana ya kuthibitika kiungu? Kabla sijaenda mbele, ujifunze kitu kimoja. Tupo kwenye dunia ambayo ina vitu vingi, ina mambo mengi, ina uovu mwingi, ina uchafu mwingi, ina watu wabaya wengi. So tupo katika dunia ambayo giza linafunika dunia at the moment. Na kitu pekee ambacho kinaweza kikatusaidia kukaa salama ni Mungu. Kitu pekee ambacho kinaweza kikatusaidia kukaa salama ni Mungu. Sasa hivi sio vijana, sio wazee, sio watoto, wote wamechanganyikiwa. Kitu pekee ambacho kinaweza kikatusaidia kuwa salama ni Mungu. Na moja ya means ambayo Mungu anaitumia kusecure destiny za watoto wake, kuhakikisha watoto wake wako salama, one of the way ambayo Mungu anatumia ni divine establishment, au kuthibitishwa kiungu, au kuthibitika kiungu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo ili Mungu akuthibitishe, atembee na wewe kwenye hii dunia, anaachilia hichi kitu kinaitwa divine establishment. Sasa tuangalie nini maana ya kuthibitishwa au kuthibitika kiungu. Kuthibitika kiungu ni kuwa na mafanikio ya kimungu ya milele.
Au ya kudumu. Ni kuwa na mafanikio ya kiungu ya kudumu. Permanent achievement or success. Haya mafanikio yanatokana na Mungu. Source ni Mungu. Kama ni spiritually, huyu mtu anafanikiwa kwa sababu amekuwa attached na Mungu. Kama ni kwenye huduma, huyu mtu anafanikiwa kwa sababu amekuwa connected with God. Kwa hiyo tunazungumzia permanent achievement that originate from God. God is the source of permanent success in life. Kama unataka kutoboa milele, be connected with God. Nataka kufanikiwa kwenye ndoa milele, be connected with God. Kwa hiyo divine achievement ni kuwa na permanent achievement. Lakini namba mbili, divine establishment ni kuwa na kibali cha kiungu. Mungu, tunaposema Mungu amekuestablish, maana yake unatembea na divine acceptance. Akikuestablish kwenye ofisi, unatembea na kibali cha kiungu. Akikuthibitisha kwamba unatakiwa ukae kwenye ofisi, no matter what you must love me. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Tutaangalia baadaye maneno ya Mungu anasema utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Kitu gani kinakufanya uwe mbali na kuonewa? Ni kibali. So utanipenda no matter you love it or not. Kwa sababu Mungu amekuestablish. Mungu akikuestablish kwenye huduma, ndio unaona kuna mtu anafanikiwa kwenye huduma, alafu watu wanaangalia wanasema how comes huyu mtu anafanikiwa namna hii? Kwa sababu ya divine establishment. Umethibitishwa na Mungu kwenye eneo hilo. Kama unaimba utakuta una pop, watu wanakusikia, they love your songs. Hawazipendi nyimbo zako kwa sababu tu wanaipenda sura yako au kwa sababu we ni mrembo. Kuna warembo wengi wanaimba lakini hawapendwi. Umenielewa ninachoongea? Kuna watu wana sauti nzuri lakini hawasikiki. Why? Hakuna divine establishment. Kwa hiyo Mungu akikuthibitisha kwenye eneo fulani, watu wanakuwa forced kuja kwenye njia yako. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Kama Mungu amekuthibitisha kwenye eneo fulani, watu watakujia, wataanza kuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo divine establishment inafungua mlango wa kibali. Lakini pia tunapozungumzia kuthibitika kiungu, tunazungumzia mfumo wa kiungu wa kukufanya mtawala. Ni mfumo wa kiungu wa kukufanya mtawala. Mungu anapotaka kukutengeneza kudominate kwenye eneo fulani, kutawala kwenye eneo fulani, anaachilia hii neema ya divine establishment. Anakuthibitisha. Tutaangalia baadaye Daudi, ili Mungu amtumie na aufanye utawala wake kuwa wa milele, Mungu ilibidi amthibitishe Daudi. Akamfanya Daudi kuwa mfalme milele. Na akasema hakuna mtu atakaye, hakuna mwaka, hakuna kipindi ambacho kwenye kiti chako utakosa mtoto wa kutawala. Maana yake Mungu ana establish authority over you. Biashara yako inastawi. Unajua kwa nini vitu vingi vya African people haviendelei? Hakuna divine establishment. Baba anaanzisha biashara, biashara inakufa, mtoto anakuja maskini naye anaanza kutafuta vya kwake. Kwa hiyo kunakuwa na umaskini endelevu. Na kwa nini umaskini endelevu? Kwa sababu hakuna mtu ambaye alianzisha dominion Kwenye eneo la utajiri. Na utajiri hauji except umekuwa connected na Mungu. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri ambao utarithisha vizazi vyako. Usiseme mimi nimekurithisha shule, nimekusomesha. No, umenisomesha, nipe na mali. That's why lazima uwe na akili na uwe connected na Mungu. Wangapi wananielewa? Usiishie kusema tu mimi nitakuwa baba. No, don't become a father, a poor father. I will never be a poor father. Binti yangu hata kuja kusema eti nimerithi tu maneno ya Mungu ya babangu. No, anayofundisha no. Nitahakikisha anakuwa tajiri, anakuwa na nyumba ambayo amepewa na baba. I don't know kama kuna mtu ananielewa. And that is the plan of God. Na ndio maana Mungu alipokuwa na establish agano na Ibrahim, lilikuwa sio agano kwamba Ibrahim utakuwa tajiri alafu uzao wako utakuwa maskini. Anasema no, ninaanzisha covenant na wewe, na katika kukubariki nitakubariki, na sitakubariki wewe, sitakubariki wewe tu, nitakubariki wewe na uzao wako. Alafu anasema na katika kutoka kwako jamaa yote ya dunia itajibarikia. Yaani ukitaka ujisifie vizuri lazima useme mimi nina mwabudu Mungu wa Ibrahim, kwa sababu ya blessings ambazo Ibrahim alibeba. Kuna mtu umewahi kumuona anasikia anaomba anasema Mungu wa Lazaro nisikie? Umewahi kusikia hicho kitu? No, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kina manifest glory of God. Kulikuwa hakuna kitu ambacho kinafunua ya kwamba Lazaro alikuwa established by God. Wangapi wananielewa? Kuna baadhi ya vitu alilack. Anaenda mbinguni anakutana na Ibrahim, anaenda kukaa kwenye kifua cha Ibrahim. Hana mahali pa kukaa, anaenda kukaa kwenye kifua. Why? Hajawa establish. And Mungu anachokifanya anakuestablish ukiwa duniani, ili ukienda mbinguni unakuwa na inheritance. Nisikilize, Lazaro hatukuona mahali alipotoa sadaka, ila Ibrahim tunaona alikuwa anatoa sadaka. Why? He was so rich. Alikuwa established by God. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? You know, sometimes kuna watu hawapendi kwenda kanisani. Why? Anasema pastor, unajua sina sadaka, siwezi kuja kanisani, sina nini? Sina sadaka. Siwezi kuja kanisani, mvua inanyesha. Hana gari. Angekuwa na gari ange drive, angekuja kanisani. Poverty inamfanya asimwabudu Mungu vizuri. Poverty. Poverty inamwambia usiende kanisani, kaa tafuta hela. Poverty. Hakunaga mtu ambaye ni maskini anaabudu vizuri. No, hakuna. Kwa sababu ibada haikamiliki mpaka kuna kutoa. Kwa hiyo maskini wengi huwa hawaabudu, ila wanampenda Mungu. Ila wafanye nini? Na Mungu anatafutaga waabuduo, hatafuti tu wale wanaompenda. Wangapi wananielewa ninachoongea? Natamani akili yako ifunguke ili uanze kumwambia Mungu, ninaomba ukayathibitishe maisha yangu. Haijalishi nimetoka kwenye ukoo wa watu maskini, but I will never be poor. Haijalishi nimetoka kwenye ukoo wa watu ombaomba, sitaishia kuwa ombaomba. Haijalishi nimetoka kwenye ukoo wa watu waliochoka, sitaishia kuwa mtu wa kuchoka. Wangapi wananielewa? Unanielewa ninachoongea? And you will never be poor in the name of Jesus. You will never be poor in the name of Jesus. Na kama unaitikia ameni toka ndani, hiyo ameni yako iwe kama ulivyosema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuweka juu kwenye mamlaka, lazima kuestablish. David, I want to make you a king. Mungu akamthibitisha Daudi. Sema amen kama unanielewa. Lakini pia tunapozungumzia divine establishment, tunazungumzia neema inayokufanya kuwa na nguvu kwenye eneo fulani au kuwa na sauti kwenye eneo fulani. Unaweza ukawa na sauti kwenye eneo la elimu. Unaweza ukawa na sauti kwenye eneo la huduma. Unaweza ukawa na sauti kwenye eneo la familia. Unaweza ukawa na sauti kwenye eneo la media. Unaweza ukawa na sauti kwenye kila eneo, kwenye politics.
Mungu akikuestablish anakufanya kuwa sauti. Na ndio maana Mungu alipotaka kumestablish Ibrahim, moja ya kitu tutaangalia baadaye, alimpa jina. When you lack name, maana yake you lack God. Narudia tena, ukikosa jina umekosa Mungu. Mungu anamwambia Ibrahim, nitakufanya kuwa jina, nitakupa jina katika mataifa. Unajua nini maana ya jina? Ni pale ambapo umekaa kwenye ofisi, ili watu wote waingie kwenye hiyo ofisi lazima wapite kwako. Mungu amekupa jina. Ukizungumzia leo rais wa Tanzania ana jina. Familia yake yote iko safe kwa sababu ya mama ana jina. Wangapi wananielewa? Kwa nini una struggle? Huna jina. Umeelewa ninachoongea? Maana yake nini? Mungu akitaka kukufungulia milango atakupa jina. Akitaka kukuestablish anakupa jina. Watu wataanza kukusikia. Watu wataanza kukutafuta. Nikiona kuna watu wanasema, Apostle, tumesikia mafundisho huku. Tumesikia ukiwa unafundisha. Tumependa mafundisho. Wow. I know at this moment Mungu anatupa nini? Anatupa jina. Na ili Mungu atupe sauti kwenye taifa la Tanzania lazima atupe jina. Leo hii kuna watumishi ukiwasikia, ukisikia tu jina, wakisikia tu kwamba mtumishi fulani ana semina sehemu fulani, uwanja unajaa. Why? Hawajai tu kwa sababu wameona nguvu za Mungu. Wanajaa kwa sababu yule mtu ana jina. Wangapi wanakubaliana na mimi? Na ndio maana mtu akikosa jina kuna mahali haingii kwa sababu ana nini? Na ndio maana hujawahi kualikwa Ikulu. Ila sio kwamba wewe sio binadamu, ila huna nini? Ukishakuwa na jina hata rais atakukumbuka. Nilitolea mfano siku moja nikasema, unasikia rais anasema, nipelekeeni hii sadaka kwa Mwamposa. Alafu mkuu wa mkoa anaichukua ile sadaka anapeleka kwa Mwamposa, anasema, kwa niaba ya rais amenituma kuleta sadaka yangu kwenye madhabahu. So rais anamtambua nani? Mwamposa. Sema amen. Sema amen. Kitu gani ambacho nazungumzia? Ukikosa jina umekosa maisha. Kuna mahali hutatoboa mpaka Mungu amekuestablish, amekupa jina. Na ninakuombea mwaka huu katika jina la Yesu, Mungu akupe jina kwa jina la Yesu. Mungu akupe jina kwenye ofisi yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe jina kwenye kipawa chako kwa jina la Yesu. Hautaishi kama mtu wa kawaida. Mahali popote utakapokuwa watanotice uwepo wako katika jina la Yesu. Bwana ataweka jina kwenye kipaji chako cha uso. Mtu yoyote atakapokuona atakuheshimu kwa sababu Bwana amekupa jina katika jina la Yesu aliye hai. Ni moja ya ombi langu ya kwamba kanisa hili liwe na watu ambao wana majina. Ukiona kanisa lina struggle ni kwa sababu hakuna watu ambao they bear certain names. Tukiwa na wanasiasa humu ndani, wamejaa wanasiasa, wamejaa watu wa mabankers, wamejaa. Tukiwa na watu ambao wamejaa wasomi wa namna zote, wamefurika humu. Listen to me, hatutakuwa tuna struggle. Utaona kanisa linaenda. Why? Kwa sababu Mungu ameestablish his church. Mungu anaposema nitalijenga kanisa langu hata milango ya kuzimu haitalishinda, ndo ni kwa njia hii, kwa divine establishment. Kwa sababu kanisa litashindwa endapo litakosa representative kwenye politics. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu kule kuna ushindani. Shetani anataka amiliki politics. So we need people who can go there and contest. Umenielewa? Kwenye eneo la uimbaji tunahitaji watu wawepo kule. Kwenye entertainment. Wakakae kule watu wanaoimba, wakiimba redio zote zina play gospel songs. Wanasema hizi nyimbo wow, hizi nyimbo ni wow. Why? Kwa sababu ya divine establishment. Kwenye uchumi kuna mtu anamiliki maroli, maroli, maroli mpaka wanasema oh, niliona Forbes wametoa watu matajiri tena Afrika. Dangote yuko juu pale. Dangote ana jina, sema amen. Dangote akija hapa nchini, rais anaweza kaenda kumpokea kabisa. Rais anafunga shughuli, anaenda kufanya nini? Why? He is the richest person in Africa. Akija hapa Tanzania, rais anauliza umekuja unataka nini?
Niambie nikutengenezee mazingira gani ili uweke uwekezaji hapa. Unaona kuna majina kama akina Mo wako mle kwenye Forbes. Maana yake wana nguvu ya kifedha. Lakini watumishi wa Mungu wana nguvu ya riba kata baba basi. Katika jina la Yesu tunahama hivyo viwango, tunaingia kwenye viwango vya fedha katika jina la Yesu aliye hai. Tutakamata uchumi wa Tanzania, tutakamata uchumi wa Afrika, tutakuwa among the best, the topest, tutakuwa bora Afrika duniani katika jina la Yesu. Listen to me, sio jambo jema tu kwamba tukawa tunanena kwa lugha tukaishia hapo. Tukinena kwa lugha tunanena kwa pesa wakati mwingine. Kuna maeneo tukienda hatuwezi kunena kwa lugha tukapata majibu. Ila kuna mahali tukienda tukinena kwa pesa tunapata majibu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mambo mengi yamekwama kwenye kanisa. Why? Kwa sababu hatuneni kwa pesa, tunanena kwa lugha. Tukienda pale unasema unamiliki kiwanja cha mtu, kiwanja cha mtu huwezi kumiliki kwa maneno. Unamiliki kwa nini? Kwa pesa. Unaenda unakizunguka, unakizunguka, ukiondoka ni cha kwake bado. Ili ukimiliki unahitaji nini? Sema amen katika jina la Yesu. So we need divine establishment kwenye eneo la economy. Maana yake kama tukikosa watu wenye pesa, kanisa tumeshindwa. Malango ya kuzimu yatakuwa na nguvu. Malango ya kuzimu hayatakuwa na nguvu kwetu kama tuna pesa. Kuna watu wana influence, wanaweka mambo ya mikataba ya nchi. Kuna watu wenye hela walioshikilia uchumi wanasema no, ili hapana, alafu ni walokole. Kwa sababu gani? Wamekuwa established. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Sometimes kuna kijana ananiangalia anasema hivi, naongea nini? Haya mambo yanakuhusu. Listen to me, yanakuhusu. Usipokuwa na hii akili ambayo ninaongea utabaki kuwa maskini. Na ninakufundisha haya mapema ili uanze kutafuta vitu vikubwa kwenye maisha yako. Kuna vitu vingine tunaongea hapa, baba yako hajawahi kukwambia, mama yako hajawahi kukwambia, hakuna mtu wa familia amewahi kukwambia. Kuna wakati lazima ujiambie nafsi yako, Mungu, nimechoka kunena kwa lugha wakati wote, wakati kuna maeneo yanahitaji tukanene kwa pesa. Na unasema fedha na dhahabu ni mali yako. How? Nitakuonesha baadaye. Hapa maandiko yanasema you will lay gold as dust. Anasema utatandaza dhahabu kama nini? Kama vumbi. Yani the way God will bless you inafika level. Nilipenda hii hata Oyede pamoja kuongea akasema mimi nimebarikiwa kiwango ambacho Mungu anasema I will lay gold as what? As dust. Yani ifike level ndani yetu tunajua kabisa Mungu anataka tutandaze dhahabu kama vumbi. Ndio hicho kiwango cha ukikaa kila mahali you give answers. Na ndio maana hapa saizi tunakamatana michango. Why michango? It is a sign of poverty. Katika jina la Yesu tunaikataa hii hali in the church. Tunaikataa hii hali katika kanisa kwa jina la Yesu aliye hai. Hatutatembea kwenye hali ya uhitaji mwaka 2024 katika jina la Yesu aliye hai. Milango ya kifedha inafunguka mashariki, inafunguka magharibi, inafunguka kusini, inafunguka kaskazini. Tutakuwa majibu ya kanisa, tutakuwa majibu ya familia, tutakuwa majibu ya jamaa zetu, tutakuwa majibu ya ndugu zetu. Kila mahali tutakapokwenda, hatutatoa majibu ya kunena kwa lugha tu, tutatoa majibu ya fedha katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema fedha ni jawabu la mambo. So sometimes tunatoa majibu ya prayer. Sometimes unasema mtu ana uhitaji wa ada, umwambie nitakuombea, unamwambia chukua hii milioni 1 kalipe ada. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ni poverty pekee inakwambia go and pray. Na ndio maana maandiko yanasema maskini utumainia nini? Maombi. Maskini utumainia nini? Kwa sababu akikosa anaenda anasema Mungu naomba. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Tunahitaji Mungu atubariki kwenye kiwango cha kwamba tukawe majibu ya taifa. Tunaenda mahali tunakutana na watu wana changamoto. We as a church. Ndio maana nasema nitalijenga kanisa langu. Moja ya eneo ambalo Mungu anahitaji atujenge ni eneo la uchumi. Kwa sababu bato nyingi zipo kwenye eneo la uchumi. Kwa nini wadada wanaolewa na mtu yoyote? Kwa sababu hawana hela. Si ndio?
Kwa sababu hawana. Ila wangekuwa na hela, anasema oh, no, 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 no. Ngoja kwanza. Akitokea mwanaume yoyote, nataka niolewe naye. Why? Hana pesa. Hata wanaume wengi anaoa mwanamke asiyempenda, akipata pesa anaanza kutafuta mwanamke ambaye alikuwa anamtaka because of poverty. Hapa nanielewa ninachoongea? Unakaa mtaa usioupenda, umepanga chumba usichokipenda, unapanga chumba kama store. Kitanda chenyewe cha 5 kwa 6 hakitoshi, ukiweka 5 kwa 6 kinajaa chumba kizima. Kwa hiyo unachotakiwa kuweka ni kuweka kitanda angalau cha 4 kwa 4. Angalau ukilala umelala na angalau umepata sehemu ya kupikia. Hiyo yote ni nini? Poverty. Wangapi wananielewa? Unakuja kanisani umevaa nguo usiyoipenda. Ukiona nguo ya fulani unasema ninaipenda ile nguo, natamani kuipata. Poverty. Nikikuelekeza ya mambo, you must get hungry. Umwambie God establish my life. Wangapi wananielewa? Tuendelee kujifunza au tuimalizie hapa hapa? Kuna mwingine anaweza kana niangalia kwa hasira kama ninamfokea. Umaskini ni mbaya. Sema amen. Naomba niendelee. Namna gani Mungu anaweza akakuestablish? Leo nitaongelea jambo moja. Nina mambo kadhaa ambayo nimeandaa very deep. Namna gani ambavyo Mungu anaweza akakuestablish? Ni kwa namna gani Mungu anaweza akakuestablish? Baadaye nitarudi kwenye hayo maandiko ambayo nimeyasoma kwenye Zaburi ya 89:10 mpaka 37. Namna gani Mungu anaweza akakuestablish? Mungu anakuweza kukuestablish kwa njia ya agano. Ili Mungu akuthibitishe, atafanya agano na wewe. Ili Mungu akuthibitishe kwenye uimbaji, akuthibitishe kwenye huduma kama ni mhubiri, ili akuthibitishe kwenye eneo lako la uchumi, atafanya agano na wewe through covenant. Covenant. Maisha yoyote ambayo yako nje ya agano ni maisha yasiyo salama. Mtu yoyote ambaye anaishi nje ya agano na Mungu hayuko safe. Ili Mungu afanikishe maisha yako, atakachokifanya atakuingiza kwenye agano. Hujawahi kuona kwamba kuna taasisi ambazo zimeajiri watu wengi, lakini sio wote wana mkataba? Wangapi wananielewa? Kuna taasisi nyingi watu wanafanya kazi. Nilikuwa naongea juzi na mfanyakazi mmoja wa eneo fulani, akaniambia bosi wangu, ninafanya kazi miaka yote hii hajanipa mkataba, na ndio maana ananisumbua malipo yangu, kwa sababu hata nikisema naondoka anasema ondoka, kwa sababu hakuna nini? Mkataba. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo mkataba ndio kitu tunaita agano. Agano linaitwa kwa lugha nyingine nini? Mkataba. Sasa nini maana ya mkataba au agano? Nini maana ya mkataba au agano? Ni makubaliano ya pande mbili. Ni makubaliano kati ya pande mbili yanayoonesha wajibu, unaonesha wajibu, makubaliano ya pande mbili yanayoonesha wajibu, faida, wajibu na faida. Mkataba wote lazima uwe na wajibu. Kuna mmoja anawajibika na mwingine anawajibika. Mungu anawajibika sehemu yake na wewe unawajibika. Hakuna agano ambalo halina wajibu.
Lakini inaonyesha pia nini? Faida. Na matokeo ya pamoja. Na matokeo ya pamoja. Faida na matokeo ya pamoja. Kitu gani nitafaidika mwishoni kutokana na huu mkataba, kutokana na hili agano? Nimeingia agano na Mungu kwenye eneo la fedha. Ibrahim, nimefanya agano mimi na wewe, mwisho wako utakuwa ni upi? Nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Mambo yote makubwa ambayo Mungu alikuwa anayafanya kwenye generations, aliwaingiza watu kwenye agano. Watu wote ambao walikuwa nje ya agano hawakuwaga salama na Mungu hakuwatumia. Angalia watu wote ambao Mungu aliwatumia kwa viwango vikubwa, walitembea chini ya nini? Ya agano. Unakosa agano, unamkosa Mungu. Na ndio maana mpaka leo unaweza kuwa unatembea kwenye umaskini na hauna kitu chochote cha kumdai. Mungu hana wajibu juu yako. Ni kweli upo kwenye kampuni yake, lakini hakuna terms and conditions ambazo zina unveil kwamba wewe una nafasi hii, mimi na nafasi hii. Wangapi wananielewa? Baba yako hakufanya agano lolote na Mungu, na ndio maana wewe unaswampa kwenye maisha. Kungekuwa na agano, ungemkumbusha, ungemwambia kumbuka agano la ulilofanya na baba yangu. Let me tell you something. Watu wote ambao wana operate kwenye upande wa ufalme wa giza wote wanatembea na agano. Ninakufundisha haya mambo ni very deep mystery of the spirit. Ni vitu vya ndani sana vya kiroho ambavyo kama utavifuata vitabadilisha maisha yako yote. Ukiwa na umri mdogo unaweza ukawa tajiri. Ukiwa na umri mdogo, ukijua kwamba ninaweza nikaweka agano na Mungu kuhusu maisha yangu. Angalia kwenye ufalme wa giza wanaingia, anakubaliana na shetani, anasema mimi nakupa nafsi yangu. Wanauza roho zao wale. Wanauza nini? Nakupa roho yangu, nataka maisha yangu yabadilike. Unamkuta jamaa ana miaka 21, 22, 23, ni tajiri ajabu. Unajiuliza ametoa wapi pesa? Ni kwenye agano. Kwenye nini? Kwenye agano. Nitakuonesha baadhi ya vitu hapa kwenye agano. Kwa hiyo covenant ndio ambayo inaanza kusustain maisha ya huyo mtu. Amekubaliana na shetani. Ni watoto wa Mungu pekee ambao hawajui kuweka agano na Mungu. Wao wanasema tukishaokoka tumeingia kwenye agano la damu ya Yesu. Wangapi wanaelewa? Ni kama vile umeingia kwenye kampuni ya Yesu. Kuna makampuni mawili tu duniani, kampuni la shetani na kampuni la Yesu. Hao watu wote wana function kwa agano. Mtu akiwa hajaokoka automatically yupo kwenye kampuni la shetani, ila hana nini? Agano. Wangapi wamenielewa? Ukishaokoka umeingia kwenye kampuni la nani? La Yesu. Na huku kuna maagano. Jifunze kupata benefit kwa kupitia maagano. Moja ya kitu ambacho I said myself to God, nimeuza roho yangu kwako. I belong to you Jesus. Yesu anasema si ametununua. So namwambia mimi ya kwangu nimekupaga. Chochote utakachotaka kunitumia nitumie kwa lolote. Kwangu kuanguka hakuna lugha ya kuanguka kwangu. Hakuna lugha ya nini? Nitakuonesha. Watu wote ambao wapo kwenye maagano hawanaga lugha ya kufanya nini? Kuanguka. Wanalindwa na agano. Na nisikilize, ukiingia agano na Mungu, wa kwanza kulinda agano sio wewe. Wa kwanza kulinda agano ni nani? Naomba nikuoneshe vitu kadhaa. Nikuoneshe vitu kadhaa. Haleluya. Vitu gani ambavyo Mungu anaachilia ukiwa kwenye agano naye? Vitu gani Mungu anaachilia ukiwa na agano naye? Sasa ukisoma ile Zaburi ya 89:10 mpaka 37, Zaburi ya 89:10 mpaka 37, nitakuonyesha baadhi ya vitu. Jambo la kwanza ambalo Mungu analiachilia kwako ili ujue kwamba uko naye kwenye agano, jambo la kwanza ni upako juu ya maisha yako. Upako juu ya maisha yako. Anointing on the life of a person. Upako kwenye eneo la maisha yako. Kama ni kwenye biashara, Mungu ataachilia upako. Ukishaingia covenant na Mungu, moja ya kitu ambacho utaona kitaachiliwa kwenye maisha yako ni upako. Kama unaimba, utaona kuna anointing of the spirit. Kwa hiyo kama Mungu akishakuingiza kwenye agano, upo kwenye agano naye, anaachilia upako. Upako. Upako ni kitu cha kwanza. Na ndio maana hakunaga mtu ambaye anatembea kwenye agano akawa wa kawaida. Why? Kwa sababu one of the tool ambao Mungu anaachilia, moja ya silaha, moja ya kitu ambacho Mungu atakiachilia kwa huyu mtu ni upako. Alright, nikuonyeshe kitu. Twende kwenye Zaburi hiyo ya 89:10 mpaka 37, na nitaisoma yote. Zaburi ya 89:10 mpaka 37. 89:10. Alright, Zaburi, sorry. Twende 20, mstari wa 20. Hiyo ya 89 20. 20, mstari wa 20. Anasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka nini? Mafuta yangu matakatifu. Then ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Mkono wangu utakuwa nini? Mungu anasema mkono wangu utakuwa thabiti, utakuwa established, utakuwa imara kwake. After anointing, then I will establish this person. Wangapi wananielewa ninachoongea? After being anointed, anasema kutakuwa na establishment, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu this person. Then adui hatamwonea wala mwana wa uovu hatamseta, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo kwa jina langu, pembe yake itatukuka. Tuende mstari unaofuata. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Huyu ni Mungu anaongea. Alright, twende 28. 28. Yeye ataniita, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza. Anaposema nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, nielekeze kitu hapa kabla tuende mstari mwingine. Maana yake mimi nitakuwa connected na yeye kwa njia ya nini? Sema damu. Sema damu. Ili agano lifanyike lazima kuwe na nini? Na anasema nitamfanya kuwa mzaliwa wangu wangapi? Na kitu gani ambacho kinafanyaga mtu azaliwe? Ni nini? Na damu ndo source of covenant. Mahali popote penye agano damu lazima ifanye nini? Imwagike. Wangapi wananielewa ninachoongea? Naenda taratibu. Asante. Aya. Anasema kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia hata milele. Nitamwekea fadhili zangu na agano langu litafanyika amini kwake. Daudi hatakuwa mtu wa kawaida. Nimempaka mafuta. Hatakuwa hivi hivi. Atatembea kwenye mkataba na mimi. Atatembea kwenye nini? Na lile agano au ule mkataba anasema utakuwa amini. Then wazao wake nao nitawadumisha. Kwa sababu ya nini? Ya agano. Wazao wake nitafanya nini? Nitawadumisha milele. Na kiti cha enzi kama siku za mbingu. Wanawe wakiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, nitafanyaje? Wakizihalifu amri zangu, wasiyashike maagizo yangu, mimi Mungu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo. Yaani sitaruhusu watoto wake wapotee by enemies.
Wakijidai wanapotea kwa sababu ya agano ambalo nafanya na mimi na Daudi, hata kama wakijidai hawanielewi, nitawafuata, nitawakung'uta mpaka.